Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Watukufu wa Kiislamu, tukiwa bado tunaendelea na silsila za darsa zetu katika vipindi vyetu hivi mbalimbali kupitia Qur'an al-Karim, Qur'an tukufu, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie hii Qur'ani tunayoifundisha tuwe ni wenye kuifanyia kazi. Jana biidhnillahi taala alituwezesha Mwenyezi Mungu kuifafanua na kuitolea faida Suratul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr, tukatolea faida zake jana. Lakini leo biidhnillahi taala kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaifafanua Suratul Qalam, Suratul Alaq, ambayo ni iqraa bismi rabbikal ladhi khalaq khalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akram. Sura hii ndio katika sura za mwanzo kuteremka ambazo kateremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zile aya tano. Na aya hizi, ndugu yangu Muislamu, utakapokuwa unazitumia kwa ajili ya mambo yako, kwa ajili ya matatizo yako, Mwenyezi Mungu inshallah ataondosha matatizo yako na mambo yako yote ambayo unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuiondosha. Lakini kuna matatizo ambayo mahsus yaliyotengwa kwa ajili ya kuondoshwa na hii Iqraa bismi rabbika alladhi khalaq. Katika kitabu hichi kinaitwa Ad-Duru Nadhimatu fi Khawas al-Qur'an al-Azima, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi kuhusiana na sura hii Iqraa bismi rabbika alladhi khalaq. Mtume anasema katika hadithi, anasema waman kataba fi qadhin jadidin min khashabi turfani wa yakunu alkatibu tahiru as-saiman wa mahahu bimai adhban thumma istaqbalu lam tarahu ash-shams wa man sharibahu ala ar-riqi razaqa al-hifdh wa safahu adh-dhahnu fawqa ma yusuf. Rawahu al-Bukhari. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kupitia hadithi hii na kupitia sura hii Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Sura hii inatoa, inatibu na inamfanya mtu ambaye ufahamu wake ni mdogo, ufahamu wake ni uelewa wake ni mdogo, uhifadhi wake wa kitu kichwani ni mdogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia wewe kuwa na ufahamu utakapokuwa unaitumia Suratul Alaq, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Sura hii Mtume anasema utakapoichukua kisha ukaandika sura hii kwenye chombo kilichokuwa kipya kabisa. Ukishaandika sura hii kwenye chombo, kisha kile chombo ukakiingiza ndani ya maji. Baada ya kuiandika sura hii kwenye kile chombo, kisha ukakiingiza ndani ya maji, Mtume anasema maji hayo lam tarahu shams, yawe hayajapata jua. Na huyu wayakunu alkatib as-saiman at-tahiran, na huyu atakayeandika sura hii awe ni mtu aliyekuwa tahara, awe ni mtu aliyefunga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiandika sura hii kisha yale maji ukinywa wewe mtu ambaye ufahamu wako ni mdogo, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayakunu safahu dhahan, utakuwa na ufahamu mkubwa, utakuwa na akili nzuri sana. Yaani kwamba unachukua kalamu yako unaandika hii Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, aya tano zile za mwanzo. Ukishaandika aya tano za mwanzo, kile chombo kitie katika ndoo ya maji, kisha ukishakitia katika ndoo ya maji, yale maji yale utampa mtu ambaye ana tatizo la ufahamu anywe yale maji. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akinywa maji yale kupitia suratu Hii Iqraa, basi ufahamu wake utakuwa mzuri kabisa. Kuanzia kesho inshallah, andika sura hiyo, kisha kunywa maji yale. Mwenyezi Mungu akujalie ufahamu katika akili yako. Hii ndio Iqraa bismi rabbika alladhi khalaqa. Inshallah tukutane katika sehemu nyingine, ili Mwenyezi Mungu ajalie kheri wewe msikilizaji na mimi hapa nitoa. Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Assalamu alaikum wa afwa minkum, ila liqa.